Huu ndio mpira. Na sio kila siku kushabikia tu wameuza ni hamna mtu alouza. Tumefungwa kimpira. Na kadri tunavyokwenda ndio tunavyojipanga. Unaona? Na mechi inayokuja tutafanya vizuri. Msio na wasiwasi. Hakuna cha mgogoro Simba wala kuna jambo lolote. Nasikia ni jambo la kawaida tu, tena kawaida sana tu. Ligi lazima mtu ufungwe, ushinde, utoe draw. Unaona? Hata wanaoshinda itafika wakati nao watafungwa vile vile.
Na unasemaje?
Na ni vizuri mtu.
Kwanza kwa majina napenda kujitambulisha, naitwa Kwasa. Mimi nasema hivi, bado sana ligi. Mwaka jana sisi tumepoteza mechi 4 na draw zake, lakini tumechukua bingwa. Na bahati nzuri kwamba mwaka huu tumeanza na majeruhi wengi, tumepoteza mechi mbili, bado mechi bado nyingi zinakuja. Kwa hiyo sisi tunachokiombea wapenzi wa Simba kwamba majeruhi wapone. Mungu awasaidie, wao wafueni, tucheze mpira. Mechi tunazo bado nyingi sana. Azam leo kafungwa. Hatukutegemea kama Azam atafungwa jinsi Azam ilivyosimama sasa hivi. Lakini akakaa Azam na Mtibwa, wakati Mtibwa naye hawako vizuri lakini wameifunga Azam. Kwa hiyo ni mpira, tumefungwa goli 1-0, tunajipanga, kesho kutwa tunacheza na Mwadui, matokeo ishara Mungu akitujalia tunaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu ndio hilo. Hatuna mgogoro, hatumsemi mchezaji, wala hatuna shida na wachezaji wala na kocha wala viongozi. Kwa hiyo kwangu ndio hilo kiongozi.
Mimi kikubwa nachorudi, naitwa Saidi mzee wa Simba. Mimi kikubwa ni kama leo tunajua tuna majeruhi wengi, lakini kama leo Kagere Boko ndo Boko kama ile kupiga penati tunajua ilikuwa bado sio nafasi yake, lakini kikubwa si tunachoombea ni uongozi. Hamna mgogoro, watu wanavyosema hamna mgogoro, lakini uongozi huo unakuwa na matizamo zaidi, kwa sababu siku zote sisi tuna majeruhi. Tumeshasema tuna kikosi kipana, afu ukishakuwa na kikosi kipana inatakiwa uonyeshe, sio umtegemee forward. Tunajua forward wengi ni majeruhi, lakini tukitaja lile neno la kikosi, kikosi kipana, kikosi siku zote ukitaja kikosi una kikosi jeshi, jeshi ina maana una jeshi, una uwezo wa kupambana na chochote kinachokuja. Ila sisi mashabiki ndo tunaumia kama hivi. Unakuja uwanjani ndo matokeo kama Masau Bwire juzi kwenye mechi ya Yanga akasema itakuwa itajeuka biriani, itajeuka sijui nini, anajua mwenyewe. Lakini kikubwa sisi ni kuombea, tumepambana kilipoishia. Masau Bwire apunguze mdomo kwa sababu asije akaleta yale maneno aliyoleta juzi, amebaki kwetu ni vidonda pia. Kama leo hatujajua anachokiongea nini, kwa sababu alisema kabisa biriani litageuka sijui nini.